Profi. Yaani wewe wa kuonyesha upendo, kumbe wanataka kuprofite kile ambacho unacho wamekiona. Wewe unawazia ni upendo wa dhati, kumbe ni upendo wa kama vile mwanaume anaweza kukuoa, kumbe anajitakia tu awe famous kwa ile famous yako ulio nayo. Huko mtu anaweza kukuonyesha upendo na mkafikia kuoana, kumbe anataka tule tumali ulikuwa nato ndo aenjoy tu. Lakini upendo hamna ndani, lakini atakuita sweetie, honey, nini mabebi na vingine. Lakini ndani hamuna upendo, ni wa ujanja ujanja, ni wa kuigiza igiza, ni wa kupatikiza tu. Wewe ukajua mwenzangu ananipenda kweli, kumbe ni muigizaji katika upendo. Upendo huo Bwana hautaki. Niambie sasa, mtu anaweza kujitoa aungue motoni kwa ajili ya mwingine, lakini ukamkuta hana upendo. Ndio maana unakutana kwa ulimwengu wa leo, kuna mtu anaweza kukuambia mimi nakupenda, nisipokuoa nitakufa, nisipokuoa nitajipa sumu. Ngoja kufikisha, ndio naanza kula machungu na maumivu. Hapo natambua kwamba huyu ndugu alikuwa anataka tu kunipondea maisha yangu, alikuwa anataka tu kunitesa, alikuwa anataka tu kunitumia kama vile mtu tu wa kujishikisha picha naye, kwamba wajue huyu ndiye mume wake wa huyo, huyu ndiye mke wake wa huyo. Kuna wengine wanaonyesha upendo kwa sababu wameona mapesa, una pesa. Hakupendi wewe, anapenda pesa zako wala kipato chako, wala kuna kitu ambacho anataka kukiprofite kwako. Anaolewa na wewe, anajitoa na anaolewa, wewe unasema ananipenda mke wangu kweli, kumbe anapenda pesa, anapenda gari ulilo nalo, wala vitu kadhaa ambavyo unavyo. Lakini wewe mwenyewe hakupendi, ila anajikausha tu, ana pretend, anaigiza. Bwana tusaidie sana. Niambie sasa, huyu mtu ambaye anafikia na kujitoa mwili wake aingie motoni, eh? Lakini kumbe hana upendo mkamilifu, hana upendo ambao umekamilika. Ati huyo naye ni kama kitu tu bure, kwa sababu mwenye upendo tamuona kwa nini? Mwenye upendo tampata kwa hizi njia ambazo Biblia inatuambia kwa mstari wa 4. Upendo huvumilia. Mtu akikuvumilia useme ana upendo na wewe. Upendo hufadhili. Upendo hauhusudu. Upendo hautakabari. Upendo haujivuni. Kuna watu wana majivuno mpaka unashindwa kumuelewa. Ukiwa na majivuno ya kujivunia mke wako, haingekuwa hiki, singekuoa, haungekuwa mke wangu. Hapo hauna upendo. Ati tena upendo haukosi kuwa na adabu, heshima. Unapaswa kumheshimu mwenzako. Sio sasa kwa sababu amekupenda wewe uanze kumtumia kama vile mtu asiye na mafaa. No, hiyo uko kinyume cha neno la Mungu. Upendo haukosi kuwa na heshima. Mtu kama nakupenda utamheshimu. Mtu kama nakupenda utamtii. Mtu kama nakupenda utamvumilia. Ati huu upendo hautafuti mambo yake. Yaani hautafuti tafuti vizingishio vya kumzingishia mwenzako. Ukiwa na upendo hautamtafutia vizingishio. Bwana Yesu atusaidie sana. Ati upendo hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Unaona uko hivi na hivi, basi mimi napunguza upendo. Huo sio upendo. Bwana Yesu atusaidie sana. Haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli. Sasa huu upendo usiende kiolela, usiende hovyo hovyo. Maana kama una upendo huwezi kumfanyia mwenzako vitendo vibaya eti basi kwa sababu tumeambiwa tupendane basi atazidi kunipenda tu kwa sababu tu. No. Upendo haupendi udhalimu, haupendi zihaka. Mtu anakuzihaki eti njoo umpende tu? Hapana. Biblia inatuambia upendo hauoni, haufurahii udhalimu. Upendo hautakuwa kwamba wewe sasa wakudhihaki, wakudhulumu, wakufanyia udhalimu, wakufanyia kila baya eti upendo. Upendo hau. Biblia inatuambia ya kwamba hauwezi kufurahia mtu akufanyia udhalimu. Ati upendo, bali upendo hufurahi pamoja na kweli. Huo ndio upendo dhahiri. Huo ndio upendo Mungu anataka tuwe nao. Tufurahi pamoja katika kweli, sio tufurahi pamoja katika uongo na uigizaji. Tufurahi pamoja katika kweli.
Maana Mungu ni kweli, Mungu ni pendo. Sasa usipokuwa na ukweli, sasa ukaja kupretend kwamba una pendo, wewe ni mwongo. Bwana tusaidie sana. Ila ukiwa mkweli katika pendo lako, litadhihirika kwa matendo yako kwamba tufurahi pamoja, kwa sababu wewe ni mkweli katika lile pendo. Pendo huvumilia yote, huamini yote, hutumainia yote, hustahimili yote. Bwana tusaidie sana. Upendo haupungui neno katika wakati wowote, bali ukiwapo unabii ati utabadilika. Ziwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabadilika, lakini upendo hautakoma, upendo hautageuka. Hivi vingine vyote, lugha, unabii, vyote vinaweza kupita, lakini upendo unadumu milele. Bwana tusaidie sana, ili tuwe na upendo ambao uko ndani ya kweli, usiwe upendo wa kuigiza igiza tu, au tusiwe na upendo ambao unaelekea kwa vitu fulani au mambo fulani, kwa sababu kuna wengine ambao wanapenda kwa sababu ya hisia fulani au kwa ajili tu ya kujikamatisha mtu fulani wala kitu fulani. Kikipita na yeye anapita na upendo unapita. Huo sio upendo, ulikuwa tu ni upendo ambao unaninginia kwa kitu fulani wala kwa jambo fulani wala kwa wakati fulani wala kwa watu fulani wala kwa vitu fulani. Tusiwe na upendo wa kuninginia kwa vitu fulani wala wakati fulani. Tujikamatishe kwanza huyu ili kwamba tufaulu mambo yetu. Na upendo tukiona tuna resire tunapata, basi na upendo tunautoa. Huo sio upendo ambao Biblia inatuomba, bali tuwe wa kweli katika kupendana. Tunasoma Yohana wa kwanza sura 5 mstari wa 1 hadi 4. Inasema, kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Bwana tusaidie sana. Hii ni ingine amri ambayo Bwana anatupatia ya kwamba kila aaminie Bwana Yesu kuwa ni Kristo amezaliwa huyo na Mungu tayari. Na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Bwana Yesu atusaidie sana. Katika hili twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Amen. Katika hili tunajua, katika hili pendo tunajua kwamba twawapenda wana au watoto wa Mungu. Ikiwa kama tutampenda Mungu, tutawapenda na wana wa Mungu. Na tutazishika, hatutaishia kwa upendo tu wa kuwapenda wana wa Mungu, tutazishika na amri za Mungu. Huo ndio upendo sahihi ambao Biblia inatutakia kwamba tuwe nao. 3, kwa maana huko ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Ukimpenda mtu au ukimpenda Mungu, utasikia kama vile amri za Mungu sizo nzito, kwa sababu neno la Mungu linatuambia ya kwamba itwaeni nira yangu, maana mzigo wangu ni mwepesi sana, ni mwepesi mno. Sasa watu wanafanya ulokole kama ni jambo ambalo ni gumu na zito, masharti makubwa, masharti mazito. Lakini neno la Mungu linakuambia ukishika tu amri ya Mungu na kuwa na upendo halisi wa kweli, ati ya kwamba wala amri zake sio nzito. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu atakuonyesha kwamba wokovu yeye ni kukufa. Lakini Biblia inatuambia ya kwamba amri za Mungu si nzito. Ni kutii na kumwamini Mungu na kuamini Yesu kwamba alikufa akafufuka, alitumwa na Mungu, na kumwamini Mungu na kutembelea yale mahusia yake na neno lake na amri zake, tusiende kinyume na amri zake. Hayo yanatosha tu. Lakini watu wengine watakwambia kuamini wokovu ni hatari, ni hatari, utakufa utaishi. Hamuna.
Ni kama vile mtu yuko nyumbani kwake, kila mtu anakuaga anaongoza nyumba yake. Jamani, tutafanya hivi, tutafagia saa hizi, nyumba isiwe naonekana chafu kwa saa hizi wala kwa muda huu, au tutakula kwa saa hizi, kwa saa hizi tutalala. Ni mpangilio. Ni mpangilio. Mungu naye kwa sababu ni mwenye mpango. Sasa naye hawezi kutuambia tu tuende tu kiolela, tuende tu hivyo hivyo hovyo hovyo. Mungu ni mwenye mpango. Ikiwa kama wewe unapangia familia yako, tutalala kwa saa hizi, tutaomba kwa saa hizi, tutakula kwa saa hizi, tutaenda kazini kwa saa hizi. Sasa unaona Mungu yeye alipaswa kuacha tu watu hovyo eti mfanye jinsi mnataka. No, anakupatia amri, sheria zake ni hizi. Ukizitembelea haya uko sawa, ukizivunja hapo unapata shida. Sasa watu wanataka kuambia wengine kama vile vya Mungu ni vizito, ni vigumu. Maanake ukienda kwa Mungu unakufa. Lakini angalia shetani iko na wapatia watu wake, wajumbe wake makondisio mazito na kuambia usipofanya hivi utakufa. Wanakufunza ukiomba. Sasa ukiomba kwa kadri ya vile ambavyo wamevipangia, ukikosea unarudilia tena. Hizo ni sheria za ulimwengu. Ukifanya kama ni haya maombi wenzetu wanayoyafanya, eti niliwahi kusikia mtu mmoja anasema kwa dini lao wakiomba kama kuna mifungo imekuja wanatangaza, wewe usipoiomba utailipa kwa ingine turu. Sasa hiyo ndiyo nzito na ngumu sana, lakini Mungu wetu yeye hakuwagi hivyo. Unaweza kumisi kipindi cha maombi, sio kwamba wapita wanakukazia kwamba ile ni deni unapaswa kuilipa muda mwingine ndio utakuwa kuomba kwa wengine wakati. Ukipata tu muda kwa muda unaweza kumuomba Mungu. Lakini Mungu anapenda tuwe na taratibu, tuwe na mpangilio, sio kama vile yale masharti ya wana wa ibilisi, ya wana wa giza, kwamba ukikosea mkataba huu na sheria hii basi kuuawa unauawa. Mungu hayuko vile wapendwa. Ila Mungu ana mpango naye, ila ni mpango ambao haulingani na mipango ya shetani na wajumbe wake. Bwana Yesu atusaidie sana, na Bwana kweli azidi kutuokoa na kutupigania, maana ulimwengu unatafsiri neno visivyo, lakini Roho wa Mungu ndiye anayetujulisha mapenzi ya Mungu. Amina, amina. Kwa maana huku tunakuwa kwa mstari wa 3. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. 4. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushindako ulimwengu. Hiyo imani yetu ya kumwamini Mungu ndiyo inatufanya kushinda ujanja wa ulimwengu. Bwana tusaidie sana. Tushuke tuangalie Yohana Mtakatifu sura 3. Yohana Mtakatifu sura 3 mstari wa 16 hadi 21. Yohana 3 16 mpaka 21. Inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ile imani ambayo tumeisoma kule nyuma, ati kwamba ukimwamini Mungu, hii ndiyo inayomaanisha kwamba ukimwamini Mungu na kazi zake na mwanaye, yani umempenda Mungu, umethamini ule upendo ambao Mungu aliupenda ulimwengu hata kamtoa mwanaye wa pekee, ili kila anayemwamini Mungu asipotee, bali awe na uzima kupitia Yesu Kristo mwanawe aliyekuja kutupatanisha na Mungu. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Mungu hakumtuma Yesu aje kutujaji, aje kutuhukumu, aje kuhukumu ulimwengu, lakini alimtuma kwa lengo la kusema kupitia Yesu Kristo tupate kumjua na kuokolewa. Ila mwanadamu akampinga aliyetumwa na Mungu ambaye ni Yesu Kristo. 19. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, Na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Bwana tusaidie sana. Bwana tuhurumie. Walipomwona Yesu aliyetumwa na Mungu, wakaipenda giza kuliko ile nuru Yesu alituletea ulimwenguni. Sasa ndipo hapo hukumu ikaanzia. Bwana tusaidie sana. Hii ndiyo ilileta kuhukumu, kwa kuwa nuru ilikuja ulimwenguni, lakini watu wakaikataa ile nuru, wakaipenda giza kuliko nuru. Kwa sababu gani? Walionyesha matendo yao maovu. Maana kila mtu atendaye mabaya huichukia nuru, wala haji kwenye nuru, wala haji kwenye nuru, matendo yake yasije yakakemewa. Bwana tusaidie sana. Mtu akiwa na vitabia vyake vibaya, ana vimatendo vyake vibaya, ana vijitabia vyake vibaya, anazingatia giza. Kwa maana atendaye mabaya huichukia nuru ya Mungu, huchukia mahusia ya Mungu, huchukia kila kilicho chema, ili kwamba matendo yake yasije yakakemewa. Kuna mtu utamkemea kwa matendo mabaya, anakuchukia. Lakini ukimwambia hapana, endelea tu, hakuna shida, kwani Mungu anaangalia ndani, anaangalia nje. Hapana, hata kama unatusi wengine na kuwadharau, it's okay, unaweza kuendelea. Ehe, anasema huyu ndiye rafiki. Lakini huyo rafiki iko na kuelekeza kwenye hatari ya kupoteza maisha ya umilele. Ikiwa kama Mungu ameandika kwa neno lake kwamba wote ni wapendao na wakemea tena na warudi. Sasa wewe hautaki wakukemea kwa tabia chafu yako. Bwana tusaidie sana. Neno la Mungu katika Zaburi, kama sisahau, inasema eti usimshauri mpumbavu utakuwa kama yeye. Ati tena usimkemee mpumbavu asije akakuchukia, lakini mkemee na kumuonya mwenye hekima atakupenda. Bwana tusaidie sana, na Bwana atutie nguvu, ili matendo yake mabaya yasije yakakemewa. Atakuonyesha kwamba yeye iko sahihi. Hataki mtu wa kumshauri, hataki mtu wa kumuonyesha giza lake na mabaya yake, hataki mtu wa kumrejesha, ili kwamba asije akakemewa. Bwana tusaidie sana. Bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. Huyu ambaye anatembea sambamba na neno la Mungu, hata unaweza kumuonyesha na matendo yake atayatenda nuruni, sio gizani. Ukimuonyesha atakusikiliza, naye amepewa akili ya kujua mema na mabaya. Atachuja, huyu ananishawishi au ananionya ambayo yanaweza kunisaidia, maana tunafaana. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini usitembee hovyo hovyo, maana wajumbe wa giza nao wanakuambia kwamba wako nuruni. Hata kama iko gizani hawezi taka umwambie kama iko gizani, anataka naye umwambie kama iko gizani, nuruni. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakikushawishi wahepe, wakikushauri kwa mema, Roho wa Mungu aliye ndani yako mtajadiliana naye, atakwambia huyu yuko sahihi, huyu hapana. Kuna wengine wanashauri wengine kwa sababu ya jalousie au chuki wala fitna. Wewe unawaza na kushauria kwa wema, kumbe amejawa na roho ya fitna na chuki. Kila kitu unaona nakwambia hapana, usifanye hivi. Unasema mbona huyu mpendwa ambacho nasema hata mimi naona siko vibaya hapa, niko radhi. Ndio mtu hajionaki, lakini kuna wakati unaona huyu ananishauri ni jalousie imempanda, ni jealous, hii ni chuki. Nimemwona mtu, kuna mtu mmoja aliona mwenzake anapendeza tu akasema huyu unaringa, mimi sipendagi fulana na kuaga na maringo. Anamzagaza mbele ya wengine watu kwamba fulana anakuaga na maringo. Sio kumbe sio maringo, ni roho yake chafu ya fitna. Hataki kwa sababu mwenzake amependeza, kuliko amwambie ndugu umependeza, Bwana kubariki. Kuna watu hawapendagi wengine wapendeze, wala wengine waonekane vizuri. Wanasikia kinyongo rohoni. Anasema kutuliza na kuridhisha kile kinyongo chake cha chuki na fitina moyoni mwake. Ngoja nimchafue. Anasema ana maringo, anajiinua, anajivuna na kiburi. Sio kiburi, huyu amepitisha mlango, ameuacha wazi, shetani amemuingizia chuki na fitina, na utamsikia. Bwana Yesu atusaidie sana. Hapo mbele kidogo Watu walikuwa wakienda kanisani au kwenye chumba cha maombi, wanasema mtu akija anavaa vizuri tu, wanasema hapana, anakuja na anavaa vizuri, anasape, anavaa vizuri, hapana, huyu ni kahaba, huyu anakuja kuleta maanguko. No, Roho wa Mungu hapendi tuwe wachafu, hapendi hakika tuwe wachafu. Zamani tulijua, tulizoea kuona watu kama wana uchafu, hao wachafu wachafu, wanatuma nguo kuzeeka, wanachafuka chafuka, unapita unasema huyu ni mrozi. Sasa shetani alikuja kugundua hiyo, akawapatia nao watu wake strategy ya kusema musiwe tena wachafu, muwe wasafi. Wanavaa nao wanaanza vaa masuti, wanavaa vizuri, wanaonekana vizuri, wanapendeza. Sasa sababu shetani anaiga, ulikuwa naona wanakuja na uchafu hivi, wamegeuza, wamekuwa nao na masuti. Sasa wewe mwana wa Mungu eti ubaki na uchafu? Hamna. Roho wa Mungu hapendi uchafu wa ndani na nje, anataka tuwe wasafi ndani na nje. Hapo mbele kidogo ulikuwa unaona mtu akienda anavaa saa kwenye mkono, wanasema hapana, kama unakuja kuomba haupashi kuvaa saa, saa ni dhambi. Hiyo yote ni ujanja wa mwovu. Mungu alitupatia mali tuya enjoy, tuyatumie. Fedha na dhahabu ni mali za Mungu. Sasa ukipata dhahabu kwamba umekuwa na dhambi, hapana, huo ni ujanja wa shetani. Bwana Yesu atusaidie sana, na Bwana tupatie hekima na busara na akili. Roho wa akili na hekima na busara ikiwa ndani yetu, hatutazubalishwa na uongo na udanganyifu wa mwovu. Kwani Mungu mwenye fedha na dhahabu akitupatia, sasa tuzikatai kwamba ni dhambi? Bwana Yesu atusaidie sana, tusiwe na imani za ajabu ajabu, ila tupendane, na kama pendo likikaa ndani yetu tutasaidiana, tutakuwa pamoja kwa umoja, kama vile mitume walikuwa na umoja na vitu vyao wakawa kwa ushirika. Lakini bila upendo, bila umoja, ndio pale unakutana watu wanarumbana, fulani ameuza gari, chuki zinapanda, anaanza kusema kwanza hicho kigari sio kizuri, kitaharibika, kilishaga haribika. Kwanza hicho kigari chenyewe kinaanza kumpandisha kichwa juu. Sasa nimepanda kichwa juu namna gani mpendwa? Huyo unapita unajua yuko na roho ya shetani ya chuki, kuchukia wengine wasifaulu, wasifanikiwe. Kuna mtu akiona unafanikiwa anaanza kukutangaza kwamba alishaka kuwa na kiburi, hasalimianagi mara tano tena kwa siku, kana kwamba imekuwa kama vile yani ni sheria ya kusema kwa sababu umefanikiwa hivi, unaenda unasalimia kila mtu kunyumba, kila mtu kunjia, kila mtu, usipitwe na mtu. Tena ukifanya hivyo watasema iko na turingia, anataka tumuone, anataka tumuone kama alinunua kitu fulani wala iko amefaulu. Mwanadamu huwezi kumuweza. Bwana tusaidie, tupatie hekima tuweze kutembea kwa makini na hawa watu ambao wamejawa na chuki. Mara tunasikia wakati fulani tulikuwa tunasikia kama wewe ni mwana maombi usifungie kikwembe, kitenge chako usikifungie hapa kiunoni kawaida. Ufungie kitenge mpaka juu ya maziwa kifuani humo ndo unakubalika kwamba wewe unaomba kabisa. Wewe si msharati. Lakini hata kama walikuwa wanafungia vitenge huko vifuani, unakutana mimba zinatoka mule mu maombi. Unasema sasa waliofungia vitenge huku, sasa mimba ikaingia namna gani? Wakadungishana mamimba namna gani? Wapendwa, usiwaze shetani haji kwa njia ambayo ameona watu wameshikilia. Anapitia kile kile ambacho mmeamini na kushikilia, anawajaribu kupitia kile kile. Usivae saa ni dhambi. Usivae kitenge huku kiunoni ni dhambi, wewe ni mzinzi. Uvae mpaka kitenge kifike shingoni hapa kifuani. Bwana Yesu atusaidie sana. Ujanja wa mwovu, uongo wa mwovu unawafanya watu kuhangaika. Sasa haujaona wale watu ambao wana majini yanapenda usafi. Sasa kama mapepo zinakuwa mwa ile hali ya kupenda wamoja, zinawavamia, wanakuwa wachafu, wengine wasafi. Sasa Roho wa Mungu ambaye ni mtakatifu aliye juu ya hayo majini na mapepo, kweli atakuacha tu uwe mchafu mchafu? Hapana, anakuambia mimi ninataka mtu msafi ndani na nje. Koga, nawa, jipakae, kwa sababu wakati yule mwanamke, Biblia nasema ya kwamba yule mama aliyefiwa na mume wake ambaye ni Nahumu, huyu Naomi alifiwa na watoto wake na mume wake, akarudi kwao. Lakini Orpa ambaye ni mwalikazi yake akasema, na mimi nitaenda na wewe pamoja na Ruti.
Walipofika njiani, Orpa karudi, Ruti akamfuata mama mkwe. Mama mkwe alipofika kule akamwambia, unaona Boazi iko pale, ni mmoja katika wana wa familia ya mumewe. Akampanga yule dada Ruti, uende ukoge, ujipake mafuta, uende ukalale kwa nyumba yake. Hiyo habari tunaijua. Sasa hapo unaonyesha kwamba kama umekuwa Mkristo sio uwe mchafu, mwana wa Mungu. Hapana. Oga, jipake mafuta yanastahili, uwe msafi ndani na nje. Sio ndani tu aseme uwe msafi, nje unakutana unanuka kinywa, kinywani unanuka, hauwezi kusafisha kinywa, eti ndio Ukristo. Kuna wengine wanaamini vile kwamba usichanue nywele, usiache tu ziwe na mistari mistari, usiache tu ziwe vile na machawa zianze kutoka ndani, bora umeziacha tu vile ndani ya kitambaa. Hapana, hapana, huo ni wokovu ambao umechangamana na hisia za kidini ambazo hazitupeleki nafasi yoyote. Chanua nywele vizuri, paka mafuta, jifanye vizuri, jisafishe, uwe msafi. Roho wa Mungu atakufurahia. Kuna wakati mwingine Roho wa Mungu anakuambia no, usilale kwa kitanda hiki bila kukisafisha. Ondoa hata shuka hizi ni chafu, fua, tandika vizuri, kwa sababu umembeba Mungu mtakatifu ndani yako. Hawezi kukuruhusu uwe mchafu. Oga, sukua miguu yako, sukutua kinywa chako. Usafi wa mwilini unahitajika wapendwa, tusiwe na imani za ajabu ajabu za kishirikina. Ikiwa wana wa giza wanaanza kufanya usafi, sasa wewe mwana wa Mungu ubaki tu eti basi nikijipaka mafuta ni dhambi, nikivaa saa mkononi ni dhambi, nikifunga kikwembe hivi ni dhambi. Hapana. Sasa huo uokovu wa udini ulifika kwa wanawake, njoo ukawaponda mpaka wababa wakivaa vyovyote wanasema mko radhi. Mungu atusaidie wapendwa, tuwe na wokovu wa ndani na nje. Tusiwe kama vile tuko tunatimiza tu malengo ya dhehebu, tusiwe kama vile tu tumekuwa wafungwa na watumwa wa dhehebu. Hapana. Kilicho kibaya ambacho Roho wa Mungu hataki atatujulisha. Kilicho kizuri ambacho Roho wa Mungu anataka atatujulisha na tutakifanya. Hata watu wanaweza kulalamika, wewe fanya kwa utukufu wa Mungu. Dhahabu haiyaumbwa kwamba iwe ya watu wa shetani tu. Hapana, sisi ni wana wa Mungu. Fedha na dhahabu ni mali ya Mungu, ni zetu, tuzienjoy. Hapo ndipo udini ulimalizia watu akili kwamba ukivaa kitu cha dhahabu basi dhambi umeitenda. Sasa Mungu ambaye alisema fedha na dhahabu ni mali yake, naye amefanya ubaya. Bwana tusaidie sana. Tunaendelea kusoma neno la Mungu. Hiyo nilikuwa nimeipitisha kwa sababu ya kuweza kusaidiana ili kwamba tuenende katika kweli, ili kwamba tuijue nuru inahitaji tuwe na matendo gani. Nuru inataka tuwe na matendo yanayoonekana wazi, kwa sababu yatakuwa yametendwa katika Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana, na Bwana atujalie nguvu. Tunasoma Waefeso sura 4 mstari wa kwanza hadi 4. Tuangalie neno la Mungu linasema namna gani kwa ajili ya kuwa wanyenyekevu na kuchukuliwa na kwa upendo. Waefeso 4:1 hadi 4 inasema, kwa hiyo nawasihi mimi niliyemfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wenu mlioitiwa, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo. Bwana tusaidie sana. Na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Mwili mmoja na roho mmoja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana Yesu atusaidie sana. Ati kwamba kunyenyekea na upole na uvumilivu na kuchukuliana, hayo yanatuonyesha kuwa na upendo. Bwana Yesu atusaidie sana. Tusiwe watu wa kukata tamaa haraka. Tusiwe watu wa kuaibishana kwa wepesi. Lakini tujue kuchukuliana, tujue kuwa wanyenyekevu, tujue kuwa wavumilivu. Maana hayo yote yanapatikana katika pendo. Pasipo hayo hakuna upendo. Tuongeze mara moja Yohana Yohana Mtakatifu sura 13 mstari wake wa 34 mpaka 38. Yohana Mtakatifu sura 13 mstari wake wa 34 hadi 38. Kwa ajili ya amri mpya ambayo Bwana ametupatia ya kupendana. 24 mpaka 28. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Ninyi watu wote watatambua, hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Bwana Yesu atusaidie sana. Simoni Petro akamwambia, Bwana, unakwenda wapi? Samahani. Yesu akamjibu, niendako huwezi kunifahamu sasa, lakini utanifahamu baadaye. Petro akamwambia, Bwana, kwa nini mimi nisiweze kukufahamu sasa? Mimi nitautoa uhai wangu kwa ajili yako. Yesu akamjibu, je, wewe utautoa uhai wako kwa ajili yangu? Amini, amini nakuambia, jimbi hata wika hata wewe utakapokuwa umenikana mara tatu. Bwana Yesu atusaidie sana. Huu ndio upendo. Wengine sasa wanataka kuonyesha kwamba wanamuovertake Mungu mwenye upendo. Mungu alitupatia tupendane, tumupende, lakini tusitake kuonyesha upendo wa kupitiliza, wa kumpita Mungu mwenye pendo. Bwana Yesu atusaidie sana. Ila Biblia inatuambia ya kwamba tumupende Mungu kwa roho na mwili na kwa nafsi zetu. Ati amri mpya ambayo Bwana ametupatia ni tupendane kama vile yeye Bwana alivyotupenda sisi, na sisi sasa inatubidi kupendana vivyo hivyo. Hivyo watu watatambua kama sisi tumekuwa wanafunzi wa Yesu tukiwa na upendo wetu sisi kwa sisi. Bwana Yesu atusaidie sana na Bwana atutie nguvu. Amri ambayo Bwana ametupatia ni kuwa na upendo, tupendane. Amen. Tumalizie katika kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka 2 kwa ajili ya kuongezewa upendo na rehema na amani na upendo. Rehema na amani na upendo. Yuda 1 sura 1 mstari wa kwanza hadi 2. Inasema hivi 1 inasema, Yuda mtumwa wa Yesu Kristu, ndugu yake Yakobo, kwa hao walioitwa, waliopendwa katika Mungu Baba na kuhifadhiwa kwa ajili ya Yesu Kristo. 2. Muongezewe rehema na amani na upendo. Bwana Yesu atusaidie. Bwana ametuita ili kwamba atuongezee rehema na amani na upendo. Jina la Bwana libarikiwe kwa neno hili. Haya ndiyo mahusia ambayo ya Mungu ambayo Bwana alitaka kwamba hili neno tulizungumuze kwa siku ya leo kwa ajili ya upendo na rehema na amani na kuvumiliana na kuchukuliana. Upendo hauoni wivu, upendo hauna woga, upendo hautakabari mabaya, upendo hauoni chuki, upendo ni amani, ni amani, ni shwari. Tukiwa na huo upendo tutampendeza Mungu. Hili ndilo neno tulikuwa nalo, tulipenda tuchangie pamoja nanyi. Bwana tusaidie na Bwana tubariki. Shalom, shalom.